Tuendelee katika neno la Bwana. Praise the Lord. Ningetaka tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13 ndio tuweze kupata kichwa cha habari ile niko nayo siku hii ya leo. Ndio Bwana atubariki. Wakorintho wa kwanza 13:13.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake ni wa 13. Biblia yasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
Fikisha tu hapo. Haya matatu. Praise the name of the Lord. Aha. Tumeambiwa ya kwamba basi sasa inadumu. Ni kuonyesha ya kwamba kuna mambo mengi ya muhimu, lakini kunayo ambaye inahitajika idumu kwa kila mmoja wetu ambaye ameitwa na Bwana. Praise the name of the Lord. Kitabu cha Wakorintho 13 tunajua ya kwamba it is a great love chapter, kwa sababu hata hapa inasema na katika hayo lililo kuu ni upendo. Praise the name of the Lord. Lakini sitaki kuongea mambo ya upendo, nataka kuongea kuhusu tumaini. Praise the name of the Lord. Tumesikia mambo mengi sana ya imani na tumesikia mambo mengi sana ya upendo, na si kusema tumefika mwisho wa kusikia. Praise the name of the Lord. Lakini siku ya leo ninasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba tuongee kuhusu hii neno tumaini, kwa maana wakati mgumu, wakati wa kugojea, wakati ambaye tunapitia mambo ambaye hatuelewi, tunahitaji tumaini ndani yetu. Praise the name of the Lord. Neno la Kiingereza la tumaini ni hope. Bwana asifiwe sana. Na hope ama tumaini ni kitu inaweza isha hata ukiwa na nguvu, hata ukiwa na upako, hata ukiwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Na tunapoendelea kusoma neno la Mungu tutasikia, kwa sababu hope ni kitu ambaye inahitaji ukiongezee imani, ukiongezee kitu ingine. Hope ni different na trust, lakini wakati mwingine sinaonekana kama ni kitu moja. Praise the name of the Lord. Lakini utafsiri haswa wa trust ni uaminifu. Praise the name of the Lord. Uaminifu wake Mungu ndio unafanya yeye aweze kuwa wa kutrustiwa ama wa kutumainiwa bado. Praise the name of the Lord. Hayo maneno inatumika pamoja pamoja. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaponena kuhusu hope, hope ni nini? What is hope? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hope ni nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kiswahili inaita matarajio chanya ama praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Or what we call confident positive expectation. Bwana asifiwe sana. That you are confident about your expectation you have will be positive no matter the situation you are in. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo ndio status ambaye inaweka hiyo hope katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba una uhakika ya kwamba mambo itakuwa sawa hata ingawa kuko namna gani. Praise the name of the Lord. Kuna wakati nilikuwa naombea mtu na nilikuwa nimempigia simu na akaniambia vile situation iko, mpaka nami moyo wangu nikasikia kama umeenda chini. Praise the name of the Lord. Lakini when I prayed, nikasikia Mungu ameniambia it is well with him. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Kwa nimetumia masaa mengi sana, lakini ile neno nilisikia after praying for him, nikasikia Mungu ameniambia it's well with him. Praise the name of the Lord. So when I called him later, nikasikia hata yeye ako na nguvu. The other time he was so desperate, alikuwa amefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Na nikasikia that is dangerous. Bwana asifiwe sana. So nikamwambia, na maneno yangu yalikuwa mingi sana, lakini ya Mungu ilikuwa kidogo tu. It's well with him. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So when I called him again, nikasikia sasa ni mtu tofauti tunaongea na yeye. Hata yeye ameanza kuona njia out of the situation ambayo alikuwa nayo. Hata yeye anakuambia sasa, don't worry, I'm okay. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nikasikia Mungu, nikaona ya kwamba Mungu anahitaji tu tumpatie tu hiyo mizigo, vile tumekuwa tukiambiwa katika Bible study. Na ni vizuri tuwe tunakuja Bible study. Praise the name of the Lord. Ya kwamba just cast that burden to him. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana yeye, he has this power, he has this ability, he has this love. Yani, when he says it's well, you don't need to do anything yourself. Bwana asifiwe sana. Now him, he will know how to do it. Praise the name of the Lord. Because I was wondering, huyu sasa nitamsaidia namna gani? Praise the name of the Lord. But by the time nilimpigia simu tena wakati Bwana aliniambia it's well with him, hata yeye he had started figuring out kutakuwa namna gani, suluhisho ni gani. Praise the Lord. And I was so encouraged. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumaini ni kitu ya maana sana, ndugu na dada zangu, na ni vizuri tujue ya kwamba kama kuna kitu shetani anajaribu kuondoa ndani yetu ni hiyo tumaini. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mtu ambaye hana tumaini, hana hope, praise the name of the Lord, that man, that woman, that young man is very susceptible. Praise the name of the Lord. Ndio ametumika vibaya katika dunia. Mtu hata akiwa ni mrembo anafikiria pengine atajipeana kwa street, atajipeana kazini ndio apate promotion, kwa sababu kumekosa tumaini ya kuendelea. Praise the name of the Lord. Na hii ni mambo ambaye inaendelea na inaendelea na inaendelea kuudhi watu. Bwana atusaidie sana, kwa sababu wakati umeona ni kama hakuna tumaini, sasa unajiachilia, na ukijiachilia shetani naye ndiye huyo na watu wake wabaya na watu wake waovu, na wanatumia situation yako kuendelea. Sasa badala ya kukusaidia anakuja na njia ati ni kukusaidia na kusaidia, kumbe ni kukuharibu, anakuharibu, ni kufanya situation yako hata iwe mbaya zaidi. Bwana atusaidie sana. Lakini Mungu wetu ndiye ameleta tumaini. Praise the name of the Lord. Na angetaka sisi tumtumainie yeye. We trust him. Praise the name of the Lord. Na tujenge hope yetu, tumaini yetu iliyo ndani ya mioyo yetu, ndani yake yeye. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Psalms 37 tunaweza somewa kutoka mstari wa 3 kuendelea mpaka wa 12. Itatupa mwelekeo vile tumaini inajengwa katika maisha ya watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu inahitajika kujengwa. Kama vile tunasikia imani hujengwa kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, nayo tumaini inahitajika ijengwe ndani ya maisha yetu, ndani ya moyo wetu. Praise the name of the Lord. Katika hii kitabu Biblia inatuambia kwamba umtumaini Bwana ukatende mema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba ndio shetani atutumie katika kutenda maovu, ni lazima aondoe tumaini yako ndani ya Bwana. Praise the name of the Lord.
Hata watu wale wanaenda kuimba, watu wale wanaenda kuleta ufisadi katika kufanya ufisadi katika dunia, hao watu wote, watu wale wanaenda kujiuza miili yao katika street, watu hao wote kila wamekosa ni tumaini ndani ya Bwana. Praise the name of the Lord. Na wakikosa tumaini ndani ya Bwana hawatatenda mema, watatenda maovu. Praise the name of the Lord. Na wakati uovu unaingia ndani ya watu, unafungua milango ya mapepo kukuja kufanya kile shetani alikuja kufanya duniani hii. Praise the name of the Lord. Na shetani ako na mission yake, na Yesu alitueleza ya kwamba adui hakukuja kwa sababu ingine, alikuja kwa sababu hii moja, nayo ni kuiba, kuua, kuharibu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati amefunguliwa milango na matendo ya uovu ndani ya maisha yetu, anakuja. Praise the name of the Lord. Na anapokuja anaanza kuleta uharibifu. Destiny yako anaiba, uzima wako anaiba, maisha yako anaiba, na mwishowe akisha kuiba maisha yako, anaanza kukuua, anaua roho yako, anaharibu maisha yako, na kutoka hapo unakuwa mtu wa jehanamu, unakuwa mtu ambaye familia yake imeharibika, unakuwa mtu ambaye hana kesho, hana matumaini hata tena. Praise the name of the Lord. Lakini neno latuambia umtumaini Bwana ukatenda mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuendelee. Nawe utajifurahisha kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Ni lazima tujiulize furaha yetu yatoka wapi? Gikeno gitu kiumaga ku? Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ni vizuri unajiita mkutano, unajiuliza na mimi furaha yangu yatoka wapi? Ni nini hiyo inaniletea furaha? Ni nini hiyo inaniletea amani? Nasikia mimi niko na amani. Praise the name of the Lord. Ni nini hiyo inanifanya nirukaruke, nichangamke? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni nini hiyo ndani yangu? Ni wakati ninasikia niko na milioni kwa banki. Ni wakati huo ninasikia niko na mke na watoto, na si wabaya, na hata pesa si baya. Praise the name of the Lord. Ni nini? Where is the source of my joy? Furaha yangu yatoka wapi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini mwandishi wa Zaburi anatuambia ya kwamba tuwe watu wa kujifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When we make our joy, when we declare furaha yetu ni kuwa na Bwana. Furaha yetu ni ushirika wetu na Bwana. Furaha yetu ni kumfurahisha Bwana. Hallelujah. Furaha yetu, you know, that is what Jesus said, my food is to do the will of God. Bwana asifiwe sana. Yesu alienda mpaka kwa chakula, akasema chakula yake wakati anasikia ameshiba, wakati anasikia ametosheka, praise the name of the Lord, ni wakati ule amefanya matendo ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasi tujue siri, praise the name of the Lord, ya kwamba tufanye furaha yetu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, Jesus said, I have come so that your joy may be full. Praise the name of the Lord. One of the purpose of Jesus to come to the world is to make our joy full. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na inakuwa full aje? Vile tulifunzwa Bible study, casting the burden here, our anxieties here, our fears here, our worries here to the Lord.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukifika kwa msalaba wa Bwana, ukifika katika pahali pa siri wakati wa maombi, whatever is your fear, cast it to the Lord. Whatever is your worry, cast it to the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo habari umesikia, peleka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata ikawa iko zito namna gani, hata ikiwa haujui ufanye nini. Praise the name of the Lord. Sisi hatujaachiliwa peke yetu, kanisa la Bwana. Sisi tuko na msaidizi. Sisi tuko na Mungu ambaye anatupenda sana. Sisi tuko na Yesu, alitupenda kiasi ya kwamba alitukufia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na yeye akasema hata tuacha peke yetu. Roho Mtakatifu amemuacha kwetu awe anatusaidia. Na sio hivyo tu peke yake, malaika wa Mungu wamepewa kazi ya kuhudumia wale ambao ndio warithi wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The Bible says his angels, they have been made ministering spirits to the heirs of salvation. Bwana asifiwe sana. Na sasa who are the heirs of salvation? It is the church. It's me. It's you. It's the other one. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hatutakiwi tutembee tukiwa na uoga, tukiwa na huzuni. Hiyo uoga wote tupeleke kwake Yesu. Hiyo huzuni yote tupeleke kwake Yesu. Praise the name of the Lord. Na sisi tukae tukimtumainia huyo Bwana, tukifurahi kwa sababu yake, nazo haja zetu atashughulikia. Praise the name of the Lord. Do you know kuhusu haja alisema hata kabla uitane anajua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna bahari hata Yesu alisema sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani. Praise the name of the Lord. Akasema hizo ndege hakuna hata mmoja anaanguka kwa sababu ya njaa. Praise the name of the Lord. Na akauliza kama anafanya hivyo kwa ndege na nyinyi na sisi, what about us of little faith? Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, sometimes, and that's why I'm saying tujichunge tusiachwe nyuma. Kwa sababu ukisikia vile tuliogereshwa katika Bible study, this is a continuum. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba ukabidhi Bwana njia yako. That means mambo yale unapitia, hiyo ni njia. Bwana asifiwe sana. Tunapita katika njia, na katika maisha kuna mambo yale tunapitia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Vizuri mtoto apelekwe kule Sunday school, pahali watoto wale wengine wako. Praise the Lord. So tukabidhi Bwana njia zetu, kile unapitia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pia umtumaini naye atafanya. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi tunapitia, na kwa sababu hii maisha ni safari. Praise the name of the Lord. Na katika safari kuna njia, kuna mabonde, kuna milima, kuna tabarare, na wakati mwingine tukasema hapa kuna majira. Praise the name of the Lord. Haya mambo yote yako, na kile Bwana anataka ni kwamba, ama anagojea kwetu ni aone tukimkabidhi Bwana hii njia. Praise the name of the Lord. Pahali huko kile unapitia muite hapo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tuliambiwa ya kwamba Bwana ametuumba na ametupa our will. Na that's why we are not animals. Animals have instinct. Bwana atusaidie sana. Na wao wanatembea na hizo. Lakini sisi tumepewa mawazo, tumepewa nafsi, tumepewa roho ambayo haiko kwa wanyama.
Na kwa hivyo roho zetu zinaelimisha mawazo yetu. Kama roho zetu zimebadilishwa na Bwana zikawa hai katika Mungu, roho yetu inaweza elimisha mawazo yetu. Hata animals have a mind, but animals don't have a spirit. Praise the name of the Lord. Kwa sababu animals were not created in the image of God. We were created in the image of God because of the spirit that is in us. Bwana asifiwe sana. Because God is a spirit. God is not flesh. Bwana asifiwe sana. So that which was created in the image of God is the spirit. And that is why when man sinned, the spirit died. Watu wanafikiria Adamu aliendelea kuishi, akazaa watoto. Praise the name of the Lord. And they don't understand that the real Adam, who was a spirit being, died. Bwana asifiwe sana. Kukaachwa flesh who had a limited abode on earth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And a soul. Praise the name of the Lord. That had a mind, that had feelings. Bwana asifiwe sana. And that had emotions. Bwana asifiwe sana. But the spirit in him died. And that spirit is what is quickened when we say you are born again. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo inahitajika kila mwanadamu duniani azaliwe mara ya pili ndio aweze kuona ama kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na ndivyo sasa tuko na jamaa anaitwa Francis pale Rome, ana confuse dunia yote akisema dini zote asijui ni njia na kila mtu atafuata yeyote atafika mbinguni. Huyo mzee he's confusing the world. Sijui kama mmeona vile alisema akiongeleza youth, akasema kila mtu anaweza fuata dini yeyote, sio lazima uwe Mkristo. Mungu asaidie hao ambayo wanamsikilizanga. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Kristo ndiye anafanya spirit zetu siwe resurrected. Bwana asifiwe sana. Wakati tumemwamini. Hallelujah. Kwa sababu alipeana moyo wake ndio sisi tupate, ama uzima wake ndio sisi tupate uzima ndani yake. Praise the Lord. Sihubiri hayo leo. But kile nataka kusema ni kwamba tunatakiwa kukabidhi Bwana na tumtumaini katika ile njia tunapitia. Praise the Lord. Hallelujah. Na asubuhi pengine tunaweza ruka kidogo tu, tutarudi hapa. Hebu give us Proverbs 16:3. Kuna kitu ilinena hapo. Proverbs 16:3 tulisomewa asubuhi, lakini soma. Isema ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Praise the Lord. This verse has a revelation. Kwa sababu sijui kama mnajua sahi dunia imeingia katika an era of invention and technology. Bwana asifiwe sana. And kile tumeona duniani kote, haswa kwa sayansi ile mimi nasimamia, inasema kwamba the whole world inaangalia what is called intellectual properties. Bwana asifiwe sana. Sijui tuseme nini kwa Kiswahili. Purity. What are intellectual property rights? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hii ni utajiri ambaye umetokana na mawazo na uvumbuzi na inventions tunazihitaji. Praise the Lord. Saa hii watu wengi wametajirika kwa kitu alifikiria. Unajua kama huyu jamaa anaitwa Zuckerberg. Zuckerberg alifikiria siku moja wakiwa class. Sijui kama alikuwa MIT ama shule gani ama ni Stanford. Ha? Ha? Harvard. Naambiwa ni Harvard. Akiwa huko akaona watu wanaweza kuzungumza na wachukue picha na wa exchange na marafiki zao na waweze kunena, na kutoka hapo mafikira tu. Akaenda kwa profesa wake akamwambia vile amefikiria, na hakuwa na pesa.
Akaongea na profesa akamwambia, "This is my idea. Na kama uta invest kwa kampuni yangu, hivi ndivyo nataka kufanya." Kauliza, "Unataka pesa ngapi?" Kijana akasema, "Nikipewa 100,000 USD, tutaleta developers wakuje watutengenezee platform ambaye watu watakuwa wakiexchange picha zao." Praise the name of the Lord. Hallelujah. The rest is history. Nasikia ni idea, ni mawazo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hii verse ndivyo inatuambia hapa kanisa ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Praise the name of the Lord. We need focused thoughts. Tunahitaji mawazo yetu yawe directed kule tutapata msaada. Unajua wakati mwingine unaweza elekezwa kule pesa zako zitazama maji. Praise the name of the Lord. Unaweza elekezwa kule utainvest, kumbe kaploti kale unainvest ndani yake ni kabadia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unaweza elekezwa katika industry ambaye inazama mwezi huu unakuja. Kwa hivyo Bwana anasema chochote tunachofanya sisi watu wa Mungu, haleluya, kabla ya kuchukua hatua, kabla ya kufanya jambo lolote, tukabidhi Bwana kazi hiyo. Kama vile tumeambiwa pale 37 tukabidhi njia zetu. Hapa napo tunaambiwa hata kazi. Praise the name of the Lord. Whatever you think you are doing, whatever you think you do, kama wewe ni kijana, praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo kazi ikabidhi kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Na ukiikabidhi kwake mawazo yako, kile utafikiria. Katika kitabu cha Samueli 10, wakati Sauli ambaye ni mfalme, alikuwa mfalme wa Israeli, alipokutana na Samueli, kuna mambo aliambiwa, akapakwa mafuta, akaambiwa ukienda kuna pahali utakutana na watu, akaambiwa kuna mambo itafanyika, akaambiwa utafika mlima wa Bwana palipo na garrison ya Wafilisti, na akaambiwa ya kwamba utaona watu manabii wakitoka mlima na wakikuja mtatabiri pamoja na wewe na wao. Na kuna wale aliambiwa watampatia mkate achukue. Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo akaambiwa, kutoka hapo Roho wa Bwana atakuwa juu yako, na chochote kitakapokuja katika mawazo yako ufanye, kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba wakati Bwana anataka kututumia, anatumia mawazo yale already amekupatia. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kile unahitajika wewe ni kukabidhi chochote unapofanya kwa Mungu, ndio naye adhibitishe mawazo yako, kwa sababu kama kuna kitu naye shetani anatafuta sana ni mawazo yetu, kwa sababu katika hii vita za kiroho shetani amekubaliwa kuingia kwa mawazo. Pahali amezuiliwa ni pale roho yako iko, hapo hawezi fika. Praise the name of the Lord. Lakini kwa mawazo, kwa emotion, kwa intellect, hapo amekubaliwa, unaweza chezea hapo. Juu wakati alifanya Adam atende dhambi, aliweza sasa kuachiwa mwili, akaachiwa soul with its might, with the emotions, with the intellect, up to that level. Praise the name of the Lord. Lakini sasa wakati Yesu alikuja na akapeana a new spirit in us, hiyo spirit hawezi gusa. Bwana asifiwe sana. Lakini tena nasi tukikubalisha spirit zetu Ama roho zetu siambatane na Mungu na sishikane na Mungu kupitia neno na Roho wa Bwana, nasi tunapewa uweza na nguvu na mamlaka juu ya kile chochote shetani anaweza jaribu kufanya ndani yetu. Praise the name of the Lord. Lakini tukikosa hekima ya neno, praise the name of the Lord, tukose nguvu za Roho, tukose, praise the name of the Lord, hallelujah, hiyo direction ya Bwana katika mawazo yetu, tutashindwa. Praise the name of the Lord. Na ndio chochote tunachofanya tunahitajika kuikabidhi kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Ndio Bwana athibitishe mawazo yetu, kama hayo mawazo imetoka kwake ama imetoka kwa adui. Praise the name of the Lord. Turudi 37 5 or 6. 6 6 ni 6 5 tumesoma. Akaitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Hivyo ndivyo Bwana atafanya. 7 verse 7 tunaambiwa kwamba ukae kimya mbele za Bwana nawe umugojee kwa saburi, usimkasirikie yeye. Praise the name of the Lord. Hii ni ushauri mwingine tunapewa na neno la Mungu ya kwamba kuna wakati wa kukaa kimya mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kuna wakati wa kumgojea kwa saburi. Na tena tunaambiwa ya kwamba tusimkasirikie Bwana. Praise the name of the Lord. Wajua wakati mwingine kile tunapitia kinaweza fanya tuweze kupiga kelele, tuanze kulia. Praise the name of the Lord. Tuanze kusema mambo ambaye haiko, mambo ambaye haifai. We have ever tumeona katika Biblia vile wana wa Israeli walipiga kelele, wakapigia Mungu kelele, wakapigia Musa kelele. Praise the name of the Lord. Na wakakosa kugojea Mungu kwa saburi. Hata huyo Saulo tunasema kuna bahali alikuwa angoje, na alipoona siku zimeisha akasema hata yeye ana upako, anaweza toa dhabihu. Akatoa na ufalme ukamuondokea. Hivyo tu kidogo tu, alikuwa anaona kama ni mchezo, lakini ufalme ukamuondokea juu ilikuwa ya wakati wake wa kugojea kwa saburi. Kuna wakati katika maisha ni wakati wa kugojea. Kama wewe ni kijana, uko katika hiyo season ya kugojea mpaka Mungu akuje. Kama wewe ni msichana, uko wakati wa kugojea. Kama ni kazi unatafuta na umefanya chochote kinahitajika kufanywa ndio upate hiyo kazi, gojea Mungu kwa saburi. Praise the name of the Lord. Kuna jamii wengine hata wanakosa watoto. Hiyo ni season ya kugojea kwa saburi. Sio kurusha mikono na useme huyu Mungu nimemtumikia na ameniachilia, hakunikumbuka. Uanze kuenda kwa waganga kuwauliza msaada. Ukienda kwa waganga wako tu, wako katika biashara, hao watakusaidia na mapepo, nayo itakuja kwako nyumbani. Praise the name of the Lord. Na itakuja kufanya kile walikuja kufanya duniani kwako. Sasa Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo Biblia inasema usimkasirikie. Kuna wakati unaweza sikia kukasirikia Mungu. Ile kitendo kimefanyika kwako, unasikia hapa hakuna mcheko, hakuna kicheko hapa. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ya uchungu imefanyika, lakini wakati huo ni wakati wa kukaa kimya. Unaona, na ndipo sasa unaona wakati mtu wetu akiwa na matanga tunahitajika kwenda huko ndio asiongee. Bwana asifiwe sana. Mnataka tu atulie, mumtulize. Praise the name of the Lord. Mumtulize, mumsaidie, hata kukiwa kuna bill Mnamwambia asijali, mtashughulika. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna kitendo kimefanyika na kinauma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na katika hiyo uchungu anaweza kukasirika. Akikubaliwa anene sana kwa uchungu, atanena maneno ambayo haifai. Ataanza kuuliza, kwani nimefanya Mungu nini? You know? Na sijui kama mmewahi sikia watu wakisema hivyo. Praise the name of the Lord. Kuna watu hata wanauliza sisi hii jamii yetu, kwani tumefanya Mungu nini? Huyo wetu akakufa, huyu akapata hii ajali, huyu akapata hii. Na ndio inahitajika sisi kama kanisa tuwe na uwerevu wa wenye haki. Kwa mtu kama huyo wetu amepata mambo, juu hii mambo itakuja. Kuna wakati mtu ataachwa na bwana yake, ataachwa pengine bwana yake wakati wake uishe. Praise the name of the Lord. Ama mzazi wake, wakati mwingine very unfortunate hata watoto. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. Huyo wakati huo season hii ni ya kukaa kimya mbele ya Bwana. Praise the name of the Lord. Usinene kwa uchungu unaopitia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wait on God patiently. Usimkasirikie yeye. Mungu sio wa kukasirikiwa, kwa sababu Mungu anajua kile hatujui. Praise the name of the Lord. Kuna story tunasikianga ya mchungaji US, mtoto wake aliaga. Mchungaji juu alikuwa anafanya miujiza, akaomba mtoto akafufuka. Leta huyo kijana akakataa kanisa, akawa jabasi. Kwa hivyo siku moja ikawa kijana akawawa, na ikawa kwa news ya kwamba pastor's son killed in a gang robbery. So pastor akakuja akarudi kwa Mungu, akalia sana. Mungu akamwambia, that's why I had taken him when he was still innocent. Bwana asifiwe sana. Sasa akakumbuka naye vile alifanya, vile alisukuma Mungu mpaka mtoto akafufuka. So some of these things mkiona zikifanyika, God knows why they happen. Bwana asifiwe sana. Na tusiwe watu wa kukasirikia nani? Mungu. He is wiser than us. He has been there from the beginning. Na yeye ndiye anakubalisha hata watoto wengine wanapotelea kwa tumbo. So hamjasoma katika Biblia. Inasema wengine hata hawakubaliwi waone jua. Praise the name of the Lord. Na ni wisdom yake inafanya hayo yote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wengine wanakaa siku moja, wanaambiwa warudi kule walikuwa wametoka. Wengine wiki moja, wengine mwezi. Bwana atusaidie sana. Lakini chochote kifanyikayo kwa watu wa Mungu, tusiwe watu wa kukasirikia nani? Mungu. Praise the name of the Lord. Tuendelee. Afanikiwae katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Tuendelee. Juu ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Praise the name of the Lord. So kuna mambo katika maisha tukikubalisha ingie, kukasirika, hasira, ghadhabu. Ghadhabu inaitwa wrath na Kiingereza. Hasira ni anger. Bwana asifiwe sana. We should not allow anger or anger or wrath. Tusifanye hivyo, mwisho yake ni kutenda mabaya. When you feel you are becoming angry, even against your brother or against your spouse or against your children, Bwana asifiwe sana, or even against your parents. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. Mlisikia tukiambiwa wakati wa kesha, sijui ni wagani tulikuwa nao, tukiambiwa ya kwamba kuna mzee watoto wake walimuacha na hawakumshughulikia, naye akakasirika, mali yake akapatia mfanyakazi wake Mchaga, na akambadilisha jina na akasema yeye ndiye atarithi hiyo mali yake. Kukasirika kunaleta matendo nini? Mabaya. Praise the name of the Lord. Tusiwe watu wa kukasirika, hata ukiwa ulifanywa nini na baba yako na mama yako na ndugu zako na bwana yako na mke wako na mother-in-law na father-in-law, hao watu wote, ama ndugu yako kanisani, Don't allow anger or wrath ingie katika moyo wako. Maovu mingi ambayo unaona watu wakiuana, wakienda kurogana, inatoka huko tu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni mtu ambaye alisikia vibaya, akasikia anger, na kwa sababu hiyo anaenda kufanya mabaya. Tuendelee. Maana watenda mabaya wataharibiwa. Ala, unasikia? Watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojae Bwana ndio atakaorithi nchi. Praise the name of the Lord. Wachana na mabaya, hata ingawa umefanywa mabaya. Wachana na anger, wachana na wrath, wachana na kukasirika na ghadhabu. Juu itakulidi ufanye mabaya, na watenda mabaya wote wataharibiwa, bali wamngojae Bwana ndio watakaorithi dunia. Praise the name of the Lord. Tuendelee. Maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwapo. Utapangalia mahali pake wala hatakuwapo. 11. Bali wenye upole watarithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. 12, tumalize hapo. Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno. Sawa, tufike hapo tu. Praise the Lord. Ningetaka kusema ya kwamba hayo mambo ndiyo inafanya tumtumaini, inaonyesha tumainia Bwana. Wakati hata tunafanywa mabaya, hatukasiriki, hatuna wrath, lakini tukitoendelea na Bwana, tukikosa tumaini, tutajikuta hata tukiwa wenye nguvu, tukiwa wenye upako, tukiwa wana wa Mungu ambaye Bwana ndiye anatarajia kutumia kuleta ufufuo katika dunia, tunaweza jikuta ya kwamba tumaini imetuacha. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, ningeenda tupitie hapo kwa haraka sana. Kuna mtu wa Mungu hapo anaitwa Elia. First Kings 19 from verse number 1. Katika chapter 18 ya hiyo kitabu, Elia ama Elijah, sijui Kiswahili namuita nani? Elia ni Elia. Praise the Lord. Elia, who is Elijah in Kiingereza, ametoka katika mlima wa Karmeli, chapter 18. Ametumika na Mungu kuua wale manabii wa Baali, na ameua wote, na ametumiwa kuleta revival katika nchi ya Israeli, kwa sababu katika hiyo siku watu wote wa Israeli waliinamia Mungu na wakasema Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na alipopata hiyo victory, naye akaomba mvua ikarudi. Lakini kufika tu Jezreel, sijui kama alifikiria atakuja apokelewe na Jezebel kama a hero. I don't know what was in his mind. Bwana asifiwe sana. Juu ya vile ameprove kwa wana wa Israeli ya kwamba Baali si Mungu, na manabii wake wote wakawawa. Praise the Lord. Juu tunasikia, hebu tusomee Muturi pole pole, tukitaka kusoma mpaka 21, lakini tuende pole pole ndio tusikie.
Falme wa Kwanza 19 kutoka mstari wake wa kwanza yasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya Na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Bwana asifiwe. Hebu kwanza tusome tu hiyo mstari wa pili kwanza, kwa sababu sitaki tukae tukirudi. Tuende tukimalizia. Ndipo wakati Eliya aliua manabii wote wa Baali kwa upanga, Ahab bwana yake alifanyika ripota, akaenda kwa Jezebeli akamwambia, hivi ndivyo kumefanyika, manabii wako wote wameuawa na upanga. Praise the Lord. Jezebeli akamwambia, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wa hao. Praise the Lord. Huyu ni Jezebeli ametumana. Na ile swali ninajiuliza ni nini? Kwa sababu twende verse 3 ndio tufike kwa hiyo swali.
Naye alipoona hayo, aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Praise the Lord. Tunaona Eliya akaanza kukimbia, akaanza kutoroka. Lakini ukijiuliza hiyo miungu ambaye haingesaidia manabii wake wakawawa na upanga, yangewezaje kusaidia Jezebeli kumuua Eliya? Hiyo ndio ile swali ninajiulizanga. Praise the name of the Lord. Lakini Eliya akawa ameogofya, amepata uoga, amepoteza tumaini na Mungu, akakimbia. Praise the name of the Lord. Na alipokimbia hata ikaendelea hivyo kufika Beersheba, mji wa Juda, akamwacha mtumishi wake huko. Hata hataki fellowship tena, hataki wadugu tena, akaacha watu. Vile unaona mtu anapikwa na mashida, anapata stress, anakimbia hata kwake nyumbani, anaacha watoto wake, anaacha bibi yake, ama mtu anaacha familia yake, anakimbia peke yake aokoe moyo wake sijui na nini. Mungu atusaidie sana. Hivyo ndivyo Eliya ilimfanyikia wakati tumaini ilimuacha, kwa sababu tumaini inaweza kukuacha kwa sababu ya yale maneno unasikiliza. Ni vizuri ujiulize, hii habari imetoka wapi? Praise the name of the Lord. Ndio uichukue na uzito vile umeichukua. Ni nani amenena hayo maneno? Na ni nani anahitajika kunena maneno yako ya mwisho? Ni Mungu ama ni adui? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini Eliya ilimfikia wakati akakosa kusikiliza kutoka juu, akasikiliza Jezebeli. Na kwa maneno ya Jezebeli akachukua safari, akakimbia, akaachana na mtumishi wake, akakimbia. Hebu tuendelee.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Nasikia sasa pale sasa imefika. Situation ikifika hapa, unaacha familia, unaacha kanisa, unaacha watu wale unajua, na sasa wewe ni peke yako katika jangwa, ukiwa huko chini ya mti. Do you know what comes to you? Ni mawazo gani yanakuja? Hallelujah. You are already now depressed beyond measure. Kile unataka ni kifo. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba mwisho wetu hautoki kwa adui. Maovu yale yanafanyika haihitaji iwe ndio inakufanya wewe ukate Uone maisha yako yamefika mwisho. Praise the name of the Lord. Ni lazima ujiulize ni nani yako na neno lako la mwisho? Ni Mungu ama ni adui? Lakini wakati Elia alisahau hiyo, alienda mpaka jangwani peke yake chini ya mti na akaanza kutaka kukufa. Mungu ni mwema, hakukuwa na kamba karibu. Pengine kamba ingekuwa karibu, angekuwa amechukua amejinyonga. Hebu tuendelee.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Unaona sasa alikuwa amekaa njaa, ameenda jangwani, hana chakula, hana maji, mpaka Mungu ndiye anatumana na maji na mkate. Anaambiwa amka ukule. Tuendelee.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Tuendelee.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Praise the Lord. Hata wakati alikula mara ya kwanza, anaendelea kulala akigojea akufe. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini hakukufa, ni njaa ilikuja tena. Malaika akakuja akampatia chakula ingine. Tuendelee.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi pekee yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Praise the Lord. Unajua anakimbia anaenda mlima wa Mungu na anakaa huko mpaka Mungu anamuuliza, sasa unafanya nini hapa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu kile kimemleta hapo si mwito wa Mungu wa maombi, ni uoga wa mwanamke anaitwa Jezebeli. Ndio umemuondoa mjini, ukampitishia jangwani, ukamtaka akufe, na sasa hata kwa mlima wa Mungu, Mungu anashindwa, unafanya nini hapa? Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hata maombi yake unasikia anasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako. Na ujue katika mlima wa Karmeli 18 wote walikuwa wamesema Bwana ndiye Mungu wa Israeli ndiye Bwana. Na sasa ako hapa akiwastaki watu wale ambao walimsaidia kuua manabii wa Baali, na wakasema wameona Mungu ndiye Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Ndiye anasema wote wameacha maagano na kuvunja madhabahu zako. Na yeye ndiye aliinua madhabahu tena katika mlima wa Karmeli na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniue. Hebu tuendelee tusikie.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Praise the Lord. Hata sasa Bwana anamuuliza unafanya nini hapa? Praise the Lord. Unajua ukienda kwa mtu akuulize unafanya nini hapa, anakuonyesha nini?
You're not needed now. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hiyo ndio Bwana alikuwa anauliza Elia, unafanya nini hapa? Praise the Lord. Na ni mlima wa Mungu, pahali watu wanaenda kukutana na Mungu. Endelea tu, juu masaa imeenda.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi pekee yangu, nao wanaitafuta roho yangu waiondoe.
Umesikia sasa ameanza kurudia maombi yake. Na kuna pahali hata Yesu alituambia tusiwe watu wa kurudia rudia maombi kama wale watu ambaye hawaamini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa ndiye huyu ndugu yetu ameanza kurudia rudia maombi yake. Tuendelee.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Unasikia sasa Bwana vile anamwambia, rudi jangwani ya Dameski, kuna kazi bado. Enda umtie mafuta Hazaeli awe mfalme kule Asiria badala ya Ben-Hadad. Bwana asifiwe sana. Anaambia naye Yehu naye umtie mafuta aondoe ule nani alikuwa huko? Ahab. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tuone vile alifanya.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali, lililomwaminia Baali, na kila kinywa kisichombusu.
Akaambiwa na sio hivyo peke yake, Israeli kuna watu 7,000 hao hawakupiga koti lao kwa Baali wala kumbusu na kinywa chao. Praise the name of the Lord. Hebu tuendelee mpaka 21 nao haraka.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Bwana asifiwe sana. Sitaki tuendelee sana, nataka tumalizie sasa. Elia hakuenda kwa hao wengine. Praise the name of the Lord. Na kuna proof ya maandiko ya kwamba Elia alikuwa ameambiwa aanze kule kwa Hazaeli ambaye alikuwa Msuriata. Hakuenda kwake. Alikuwa akitoka huko aende kwa Yehu. Hakuenda kwake. Praise the name of the Lord. Alikuwa busy akitafuta replacement, ndio ilimfurahisha kidogo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alienda kwa Elisha akampatia nguo. Bwana asifiwe sana. Na kutoka hapo akaendelea na maisha. Elisha akakuja akaanza kumhudumia. Mambo ya Yehu, mambo ya Hazaeli hakujali. Praise the name of the Lord. Na tukifuata Biblia tunaona ya kwamba Ben-Hadad akaendelea kusumbua Israeli na finally akadanganya Ahabu. Wakawa na mkataba na yeye, mkataba ambaye ulidhuru taifa la Mungu sana. Na ni kwa sababu katika ile hali ambaye Elia alikuwa nayo, Hata ingawa upako alikuwa nayo, nguvu za Mungu alikuwa nazo, neno la Mungu alikuwa nayo, walikutana na Mungu katika mlima. Praise the name of the Lord. Lakini juu tumaini ilikuwa imepotea kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kusikiliza maneno ambayo yametoka kwa Jezebeli ambaye alikuwa mtumishi wa mapepo na shetani. Eliya hata wakati alisikia neno la Mungu hakuweza kulifuata vilivyo. Praise the name of the Lord. Tunaona ni wakati sasa, wakati ulipita mgumu sana. Ahab akaua Naboth, Jezebeli kwa kuambiwa na Jezebeli, uovu ukaendelea kuingia Israeli. Wakaenda kwa vita, wakasikizana na Ben-Hadad, uovu ukaendelea kuingia katika Israeli. Hata utawala wake ukaendelea mpaka wakati wa kijana wake. Mpaka sasa Elisha mwenyewe walipokutana na Hazaeli, wakati mtoto wa Ben-Hadad alikuwa anatawala Syria, na akatumwa na bwana yake akaulize Elisha kama ataishi. Wakati huo ndio Elisha alimwambia, wewe na kuona vile utafanya watoto wa Israeli. Na hapo akatangaza ya kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme katika Syria. Praise the name of the Lord. Na 19 nayo, hebu hiyo maandiko tu ndio ya mwisho, hakuna ingine. Hebu tusomee 2 Kings 13 and then 2 Kings 9 1 to 3. Ya kudhibitisha tu hayo maandiko nimesema. 2 King 8. 2 King 8 verse number 13.
Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu.
Praise the Lord. Huyu ni Hazaeli. Ule Eliya alikuwa ameambiwa akamwagilia mafuta. Eliya hakuenda, lakini Elisha ndiye alimtangaza wakati alikuja kuangalia kama bwana yake atapona. Kamwambia, wewe naona Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Na hapo ndipo Hazaeli alienda akachukua ufalme. Nayo 2 Kings 9 tusomee 1 to 3.
Nabii Elisha akamuita mojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukasema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Praise the Lord. Sasa Elisha ndiye anachukua mamlaka ile na ile jukumu ambayo ilikuwa imepewa Eliya. Sasa yeye ndiye hata Yehu ndiye anamtumania aweze kumwagiliwa mafuta na atangazwe ya kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme. Praise the name of the Lord. Na huyu ndiye alimaliza nyumba ya Ahabu, akaua Jezebeli na mambo yote akabadilisha, isipokuwa hata yeye alienda kupita kiasi, akaua mpaka marafiki wa Ahab, na hakuwa amekubalishwa na Mungu awaue. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa la Mungu, tumaini ni kitu cha maana sana. Na tumaini hata wenye nguvu, hata wenye upako inaweza ondoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Kama vile tumesoma katika Zaburi 37. Praise the name of the Lord. Tuwe na mioyo mitulivu. Tuwe na mioyo ambayo inamuamini Mungu. Tuwe na mioyo inayomngojea Mungu. Tuwe na mioyo ambaye haikasiriki Mungu kwa sababu ya kile tunapitia. Kwa sababu tukifanya hivyo tumaini yetu itapotea. Na tumaini ikipotea, hata tukiwa wakubwa kama huu mnabii, Hakuna nabii mwingine kama Elia ambaye hata New Testament imesema ndio ufalme wa Mungu ukuje. Ule atakayetayarisha njia atakuja kwa uwepo na roho wa Elia, kuonyesha ya kwamba mbingu upako ule ulikuwa umewekwa juu ya Elia na nguvu za Mungu ndani yake zilikuwa za kipekee. Praise the name of the Lord. Na ni mmoja wa wale ambaye hawakukufa kifo ya kawaida. Yeye ni kubebwa, alibebwa na Mungu akiwa hai. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna wakati alipoteza tumaini, anakimbia miguu, anaachilia marafiki zake na companion wake, anatamani kukufa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuwe na tumaini, na tumaini yetu ijengwe juu ya imani yetu juu ya Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Na tuijenge juu ya upendo ule Bwana ametupenda nayo. Kwa hivyo hayo matatu. Praise the name of the Lord. Najua hii Kenya yetu tuliambiwa mambo ni matatu. Kuna sasa mambo hayo matatu yamebaki kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na moja ni imani, tumaini na upendo. Praise the name of the Lord. Tujue ya kwamba Mungu wetu amejenga wokovu wetu juu ya upendo anaotupenda nayo. Praise the name of the Lord. Nasi tunahitajika tumuamini na tumtumainie yeye, juu yeye ni wa kuaminika. Yeye ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, tuache kutoka pale, hata kwa sababu tunapitia kwa moto, juu neema yake iko huko, ako pamoja na sisi. Kwa sababu tunapitia wakati mgumu, hakuna pesa, biashara hatujui zinaenda namna gani. Tuamini, tuendelee kuamini na kumtumainia yeye. Tujue ya kwamba yeye ni wa kutumainiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tumaini yetu iendelee kuwa na nguvu. Hallelujah. Tuendelee kuwa na tumaini ambaye matarajio yetu haiwezi kuisha. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumeyajenga juu ya Mungu ambaye anatupenda sana. Praise the name of the Lord. Si tuamke tuombe so that we do not lose hope through the hard times. Just tell the Lord to give you grace that you never lose hope through hard times, through temptations, through any situation that you pass in your life. Just talk to the Father. Tell him to help you. Tell him to help you. Mwambie akusaidie na usione kama hauwezi poteza tumaini. Ujue ya kwamba hata watu wakubwa kama Elia alijikuta katika situation kama hiyo, akawa na uoga, akawa anakimbia, akawa anatamani kukufa. Nasi tunaweza jikuta tunapitia wakati wa majaribu. Just open your mouth to the Lord. Tell the Lord to help you. Tell the Lord to help you. Tell the Lord to help you. Even in the hard seasons, that the Lord may be with you to help you to know He is there. Na mawazo yako yasidanganyike, mawazo yako yathibitike katika Bwana. Mambo yote ambayo unapitia, njia zako zote zikabidhi kwake Mungu, ndipo hata wakati wa ugumu Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Just speak to the Lord. Just speak to the Lord. Just speak to the Lord. Our hope is hinged on him. He is the Rock of Ages. Yesu ndiye mwamba ambaye ni wa milele katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye habadiliki katika jina la Yesu Kristo. Muombe msaada wake wakati wote wa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
I've tasted of the Lord, and I know that Jesus, you are good.
Thank you, Jesus.
I've tasted of the Lord, and I know that
Tuinue mikono yetu kwa Bwana, ndiposa mambo yote ambayo yanasumbua maisha yetu tuyakabidhi kwake, tukabidhi njia zetu kwake, tukabidhi kazi zetu kwake, tukabidhi mienendo yetu kwake, tukabidhi zile situation ambayo tunapitia kwake, kwa sababu yeye ni mwaminifu nasi tumwamini yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumaini letu ni wewe, msaada wetu watoka kwako. Wewe ndiye unao mpango mwema juu ya maisha yetu, na kwa hivyo twajipeana kwako, twajiachilia kwako, mizigo yetu tuachilia kwako, na njia zetu tuachilia wewe, katika jina la Yesu, tukijua ya kwamba wewe Bwana watujali, watupenda sana, na una mawazo mema juu ya maisha yetu, na ya kwamba kesho yetu ni jema kuliko jana, na hata kesho yetu ni jema kuliko leo. Twakushukuru na twasema ni asante, kwa maana kesho yetu iko mikononi mwako, na kwa sababu iko mikononi mwako Bwana, it is well with us. Twasema ni asante. Tusaidie Bwana Mungu wetu, neema yako iwe pamoja nasi, uwe nasi Bwana Mungu, tunapopitia motoni, tunapopitia kwenye maji, tunapopitia jangwani Bwana, pahali popote tulipo, ewe Mungu usituachilie. Mungu tusaidie, kama vile ulivyomfikiria Eliya, kama tumnia malaika wako Bwana, akamlisha akamnywisha Bwana Mungu, akapata nguvu hata ya kutembea siku 40 mchana na usiku, na hata akafika katika mlima wako Bwana. Na alipofika hapo ukamwonyesha Bwana hujamalizana na yeye, ukamrudisha kazini Bwana, kwa maana wakati haukuwa umefika wako wa kumbeba aende mbinguni. Twasema ni asante Mungu Baba yetu, kwa maana Bwana Mungu neno lako ndiyo linatupa nguvu, linatupa mwelekeo, ndiyo nuru ya miguu yetu. Bwana Mungu, tusije tukawa wa kuanguka. Tusaidie na utupe nguvu, ewe Bwana, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu tuomba tuamini. Amen. God bless you. Have the evening.